Tunapokuwa kwa mafundisho lazima tutakuwa na fellowship. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Vile tulivyo hapo tuko kwa mafundisho, at the same time we have fellowship.
Yes.
Kuna ingine tena inaitwa swallowship, si ndio?
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine iko inaitwa swallowship, na hiyo tumemaliza sasa hivi, si mmeswallow?
Yes. Yes.
Nani hajaswallow? Watu wameswallow. Tukiona wengine labda wanataka kulala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushirika Bwana anataka.
Amen. Amen.
Huo ndio ushirika Bwana anataka.
Amen.
Msikilize mafundisho tena mmege mkate pamoja.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hakuna ile ya ni artificial ama ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ile chakula ya kiroho, ule mkate wa kiroho, mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Inaweza ikareplace hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili mkaweze kukamilika katika fundisho la mitume, ili umoja wenu ukaweze kukamilika.
Amen. Amen.
Hamwezi kusema mna umoja kama ushirika hakuna.
Yes.
Hamwezi kuwa na umoja kama mafundisho hakuna.
Amen.
Hamwezi kuwa na umoja kama maombi hakuna.
Amen.
Umoja hawezi kuwa kama hamjakula pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mambo manne au matano lazima yaende pamoja.
Amen. Yes. Amen.
Kuna mengine pia ya kuongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano kama upendo, mahali pasipokuwa na upendo pia, hati mko ni group moja, you want to be in one accord, you work together, you move together, lakini kuna moja hapo.
Yes. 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 Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ni ile pojo haivi.
Amen.
Unajua pojo?
Yes. Yes.
Pojo ukipika kuna zingine zinabaki tu green, zile za green haziivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na zingine huwezi kujua kama hii haivi, wamama si mnajua.
Amen. Yes.
Sasa unapika unapika, kitu kinaendelea, kitu kinakuwa tayari.
Yes. Yes.
Wakati unasabu umekaranga vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa kula kuna moja itatokezea tu, itajitokezea, umeing'ata, haijaiva, unashangaa ni jiwe ama ni nini?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale wataki kuwa pamoja.
Amen.
Ni ile moja haitaki kuwa na wenzake. Sasa imejichagua yenyewe, wenzake wanaumika vizuri, ati yenyewe haitaki kuumwa vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usio kama pojo ambaye haivi.
Yes.
Iva kabisa kwa maombi, iva kwa neno la Mungu, iva kwa neno la Mungu, iva kwa mafundisho.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wapendane katika umoja wa Mungu. Na nasema upendo uko na maana nyingi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo una maana nyingi. Haleluya.
Amen.
I'm talking of agape.
Amen.
Upendo wa agape. Kama unataka mwambie Pastor Ogalo akuelezee what is the meaning of agape.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakupa really meaning of that agape. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Upendo usiokuwa na manunguniko.
Yes.
Katika kikundi hakitaki manunguniko.
Yes.
Umoja upendi manunguniko.
Yes.
Umoja upendi kudharauliana.
Amen.
Umoja upendi kudhihakiana.
Amen.
Haupendi kudhalalishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Simama ujenge mwili wa Kristo.
Yes.
Simama ujenge mwili wa Kristo.
Amen.
Simama na Kristo atasimama pamoja na wewe.
Yes.
Mtetee naye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio maana ya umoja.
Yes.
Palipo na umoja mambo yanakuwa sawa sawa.
Amen.
Palipo na umoja mambo yanakuwa vizuri.
Yes. Amen.
Palipo na umoja hakuna kulalamika.
Yes.
Hata mwenzako akitoa idea unaichukua tu hiyo ni sawa.
Yes.
Lakini mnaweza kuwa mnataka kufanya kitu, naambia toeni maoni, toeni maoni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anatoa maoni, watu wanatoa maoni, lakini unaona ya mwingine inaonekana ni kama ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kila siku akitoa maoni inakuwa mbaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo sasa anavunjika moyo, unaona anaanza kurudi nyuma.
Yes. Yes.
Anaanza kurudi nyuma.
Yes.
Wakimwambia sasa leo pia tunataka kufanya jambo lingine, toeni maono tufanyeje, ananyamaza ndi.
Yes. Amen.
Hapo kuna umoja.
Amen.
Hapo kuna umoja. Hakuna umoja. Hakuna umoja, maana amekwazika. Wapendwa, tuondoe vikwazo katika kazi ya Mungu.
Amen. Yes.
Tuondoe vikwazo na mambo madogo madogo.
Yes. Yes.
Tushikane kwa umoja, na tukishikana kwa umoja Mungu atatembea.
Amen.
Mungu atatembea.
Amen.
Maana anasema ni vizuri watu kuwa pamoja, kama vile Zaburi 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema watu wa ndugu wakae pamoja.
Yes.
Ni kama Juu, yani mchungaji wako ako na mafuta, si ndio?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiachilia pale juu, yanateremka, yanateremka, yanateremka mpaka kule chini, hata yule wa chini anayapokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo inampendeza Mungu, na hiyo inampendeza Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Tutoe katika umoja, shikamana na mambo ya umoja, usiende tambarare na wenzako, kaa vile huduma yenu inakwambia.
Yes. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa vile mchungaji wako anaenda na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama ni maoni unaweza mpa tu, na ukimpa usijali afanye asifanye, yeye anajua vile anasema na Mungu wake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tushirikiane katika kila jambo, na tukishirikiana tutaenda mbali.
Yes. Amen.
Tukishirikiana Mombasa itaokoka yote. Hata tunaanza na Mombasa because charity begins at home.
Amen. Yes.
Charity begins at home. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
We will start with Mombasa, then to other counties.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And the whole church.
Amen.
Is it able? Yawezekana. Yawezekana. Yawezekana kukomboa mji. Yawezekana kukomboa taifa. Umoja wako kwa umoja wako inawezekana. Hata wale wako juu on top. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa pale juu without Jesus is nothing. Mamlaka Yesu aliachilia na wakaweze kuitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini wasipoitumia vizuri, hawa watu wa Mungu wakishikana kwa umoja, mambo makubwa yatafanyika.
Yes. Amen.
Nchi itabadilika.
Yes.
Nchi itabadilika.
Yes.
Makanisa yatabadilika.
Amen.
Maombi yatabadilika. Maisha yako yatabadilika kwa sababu ya umoja.
Yes.
Maisha yako yatabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo Acts chapter 2 verse 42 ukiendelea, hawa walikuwa wakishirikiana pamoja kila kitu.
Yes.
Wakishirikiana, kama ni chakula wanakula pamoja na wanahakikisha kila mtu amepata. Kama ni nguo wanavaa zote za kufanana. Sione hata sisi tumevaa za kufanana. Na wangapi wamegundua hilo jambo?
Amen.
Tumevaa za kufanana Bwana.
Yes. Yes.
Tupigieni makofi Bwana, usione wivu. Usione wivu, tupigieni makofi, makofi, makofi. That is unity. That is unity.
Amen.
Hatujisifu, lakini it is unity from God.
Amen.
From God there is power in unity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia ikasema kwamba walikuwa wanamega mkate pamoja, wakiomba pamoja, wakisali pamoja, na kupitia hiyo kanisa ikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ikaongezeka. Sasa hivi tunang'ang'ana makanisa hayajai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa sababu hakuna umoja wa maombi.
Yes.
Watu wako busy 24/7.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watu wako busy 24/7 from Monday to Sunday.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wanangoja tu Sunday peke yake, tena wako na masaa atamaliza saa ngapi?
Yes.
Nataka kwenda nifue, nataka kwenda kazini, nataka kusafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapangiwa masaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tujifupishe, hata tuwe na kaheshima kidogo na Mungu wetu aliyekupa uhai na uzima.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Mupatie tu masaa mazuri, mupatie masaa mazuri, umwabudu na roho yako ifurahi.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawa watumishi wanafunzi walinifurahisha hapo walipokuwa wakishirikiana pamoja. Hata wanasema mmoja alikuwa na hitaji, mwingine walikuwa wanaenda mbio, walikuwa wanashughulika, washughulike mpaka huyo mwenye hitaji apate ile hitaji.
Yes. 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 Amen.
Inafanyika leo, na kama inafanyika ni kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Leo inafanyika, haifanyiki, na tunasemaga Bwana asifiwe, tunahubiri, tunafanya nini?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie huo umoja, tuangalie huo umoja wa Kristo, na tukiangalia Mungu atapendezwa na ataachilia yale mafuta yake yale anaongea kwa barua, ataachilia mafuta kutoka kule juu mbinguni.
Yes, yes. Amen. Amen. Yes.
Wenye walio na umoja watakuwa wanatiririkiwa tu, watakuwa wanafikiwa tu, hayo mafuta yatakuwa yanawafikia.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wanapenda kuwa na umoja?
Amen.
Wangapi wamegundua kuna siri, nguvu katika umoja? Sasa shikana hata kule kwa jamii yako, kule kwenu, kule nyumbani, shikamaneni.
Yes. Yes.
Ukisema jambo mfanye kwa pamoja, katika familia fanyeni pamoja, na mtaona mkifanikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tusimame kwa miguu yetu tukaweze kuabudu Bwana kwa nyimbo fupi, tumalizie hapo.
Damu Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, imba damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, na nguvu za mapepo zimeshindwa naye. Nguvu za mapepo, nguvu za mapepo zimeshindwa naye. Sema nguvu za mapepo zimeshindwa naye. Yesu asifiwe Mwokozi. Sema na nguvu za wachawi zimeshindwa naye. Nguvu za wachawi, nguvu zimeshindwa naye. Nguvu za wachawi, nguvu za wachawi zimeshindwa naye. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za mapepo zimeshindwa naye. Nguvu za mapepo zimeshindwa naye. Sema nguvu za mapepo
Nataka uende mbele za Bwana, sema maneno machache tu ya kwamba utaingia katika umoja. Mwambie Yesu apande roho ya umoja katika maisha yako. Mwambie roho ya umoja akapande kwa kanisa lako, kwa kanisa unalokaa, umoja ukapatikane, maana katika umoja kuna baraka. Mwambie Bwana apande, apande roho ya umoja, apande roho ya umoja, apande roho ya umoja. Oh, Yesu tunakuhitaji. Tunakuhitaji Baba. Tupe umoja Roho Mtakatifu, tupe umoja Roho Mtakatifu, tupe kuungana pamoja leo Bwana, sababu Bwana unaweza. Hatuwezi bila wewe. Wewe kama hapa Bwana, sisi watu wako Masia, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Baba, asante Jehova, asante Mungu mwenye rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa uwezo na mamlaka. Tumeshuka Baba ukainuliwe, tumepungua Baba ukaongezeke, tumekuwa twenendi vile unataka, tumekuwa tumetawanyika Baba. Siku ya leo Baba tumejipandisha ya kwamba kuna umoja, ya kwamba kuna nguvu katika umoja. Baba, tunaomba roho ya umoja, achilia umoja kwa watoto wako, achilia umoja kwa makanisa yetu, achilia umoja kwa viongozi, achilia umoja kwa washiriki, achilia umoja kwa makanisa. Baba, tunaomba tukakuone. Baba, tunaomba tukakuone, usituhesabie makosa yetu. Tunajua tu wenye dhambi Baba, tunajua tutaenenda vile inastahili Baba. Tumenyenyekea leo, tumenyenyekea chini ya miguu yako, maana wewe ni Mungu. Tutie nguvu Baba, tutie nguvu Baba, tutie nguvu Baba, tupe umoja, tupe nguvu zako, tupe mamlaka yako, tupe uwezo wako, kwa sababu unaweza. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante kwa kuwabariki. Umetenda Bwana, umetenda Baba, umetenda kwa kila mmoja, umetenda Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, uinuliwe utukuzwe.